Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Bana, kwenye uzinduzi wa movie ya Gema ya Kioladha naona wageni wamefika hapa. Mmoja kati ya wageni ambao wako hapa ni mwanadada Esha Buheti, mpishi maarufu mwenye kumiliki mgahawa wa Bueti, yuko hapa. Amekuja kusupport uzinduzi wa movie ya Gema. Dada yetu, habari za leo?
Yaani nyie watu hamtaki hata watu wasalimiane na wenzao.
Umependeza sana, hongera.
Asante sana.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Okay,
Umemsikia Mau?
Mau unasemaje?
Umesemaje?
Fundi unasemaje? Watu wanaamini kwamba hii nchi wewe ndio mpishi ambaye namba moja.
Ya, kama watu wanaamini basi mimi nibishe kwa nini?
Na sio tabisha kama kina nani wakati Baba Levo kaishasema.
Basi imeisha hiyo.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Okay. Tunashukuru sana kukuona hapa na umekuja kuja kuangalia inaitwa Gema ambayo iko chini ya Kioladha. Natamani kujua kama Mtanzania ambaye unatamani kuona vitu vipya, umejipangaje juu ya kutazama sinema hii?
Kwanza ni kurekebishe, mimi sikuja kama msanii wa kuja kuangalia, bali nimekuja kuleta chakula. Ya, panapoongelewa event ama mkusanyiko wa watu wanaojielewa sana, basi lazima ukiniona mimi ujue nimekuja kuwajaza matumbo yao yajae. Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya kuangalia ya kuandalia chakula, lakini on top of that pia natamani kujua nini kipo ndani ya hii issue ya leo, kwa sababu ni muda mrefu sana vitu kama hivi kufanyika, especially mimi kuhudhuria, na natamani sana kuona kuna kitu gani special. Yeah.
Watu wanajiuliza kwa nini event nyingi za mastaa wewe ndio unahusisha kuleta chakula. Hivi chakula chako kinakuwa na nini hasa?
Unajua watu wanaangalia kitu kilicho bora, sio bora kitu. Kitu bora na sio bora kitu. Umeelewa? Kwa hiyo nahisi ni maamuzi ya watu wenyewe ndio yananifanya mimi niwe hapa, kwa sababu kama hujanichagua siwezi kujileta. Yes.
Wewe ndio mpishi pekee ambaye una uwezo wa kupika chakula Marekani.
Hey, Baba Levo msimwamini sana, hata mimi mwenyewe simwamini.
Lakini ulijisikiaje baada ya kuona ametweet hivi?
Kiukweli mimi nilikuwa sijui, nikatumiwa. Baba Levo labda ni muongelee kutokana na watu wanavyomuhisi. Mimi namjua Baba Levo muda mrefu sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakuja nyumbani panapotokeaga shida za Zuena. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaongea tukikutana. Haijanishtua, lakini nilihisi kwamba haijanishtua kunipost, lakini ikanishtua caption. Umenielewa eh? Yeah, kwa sababu hata ile siku ya tuzo alikuja akanifuata, akaniambia unapika sana. Sini, yani utani utani wake huo. Sijui kuna nini mpaka imefikia mimi kupostiwa na caption ile, lakini acha panyeshe tuone panapovuja.
Kuna wasaa ulihisi kwamba kwa sababu labda kuna ulihisi labda wamekosana na Shilole ndio maana yeye kaamua kutweet vile. Kuna namna ulifikiria hilo?
Yes, baada ya kusoma comment nilihisi kama natumika kama fimbo kumchapa Zuena, lakini all in all wao wenyewe ndio wanajua ukweli nini kiko nyuma, kwa sababu wale ni watu ambao wameshibana sana. Then nikaja kuwekwa mimi ambaye maskini ya Mungu sinaga mambo mengi, drama drama siziwezi. Kwa hiyo nimeacha, but kila siku huwa naingia naona kafuta au ni kweli, kafuta ni kweli. Yeah.
Okay, kwenye reply pale kwenye comment ni kama ulishangaa sana hivi. Kuna nini kimetokea leo? Mbona Baba Levo ameandika hivi? Wewe ndio uliandika ile au kuna mtu alikuwa na simu akaona Daesha Baba Levo kakupost ukamwambia jibu?
Mara nyingi mimi simu yangu nakaa nayo mwenyewe na kila kinachopostiwa na kukomentiwa huwa nafanya mwenyewe. Mwanzo nilivyotaka kujibu mume wangu akaniambia usijibu. Nikamwambia sitoandika chochote kibaya, naomba uniruhusu tu kwa sababu aidha simu imehakiwa au hii sio akaunti ya Baba Levo.
Kwa ndio maana niliandika vile.
Kwa kweli kwa mshangao sana.
Yes. Na bado najiuliza. Mbali na mshangao tu kuna question mark nyingi sana kichwani kwangu. Yes.
Hizo question mark kuna wakati unahisi labda unataka kuwekwa mtegoni au?
Ndio maana nikasema siamini sana kilichoandikwa kwa sababu ukweli wa lile jambo analo yeye mhusika mwenyewe moyoni. Yeah, maanake hata nilipokuja kuonyeshwa comment ya Zuena niliona kama ni comment ambayo haikunigusa mimi. Umeona, ni kama wamejibizana tu wao wenyewe. Kwa hiyo ndo nikahisi labda imetumika kama fimbo tu ya kumchapia yeye. Lakini kama wana maugomvi yao na wananiingiza mimi kama fimbo, wasifanye hivyo. Kwa sababu sisi ni binadamu tunaishi. Hatima yetu hatuijui. Sitarajii kama itatokea, lakini pia yaweza kutokea siku tukaja tukakaa sawa mimi na Zuena. Haitokuwa vizuri. Haileti picha nzuri.
Lakini Daesha, hivi huwa katika maombi yako unamwomba Mwenyezi Mungu labda akuondoe na huu adui na watu ili amani iweze kupata?
Mara nyingi nakufundisha hata wewe. Unapoomba mwambie Mungu hivi, naomba uniweke mbali na watu ambao hawana nia njema kwangu, wabaya ambao nawajua na nisiowajua. Amini Mungu utakuja kumpoteza hata ndugu yako wa karibu. Yes, kwa sababu mimi sina uadui na mtu. Wao ndio wana uadui na mimi na wengine siwajui. Ndio maana naomba Mungu aniweke nao mbali.
Inshallah, inshallah bila alamin, inshallah, inshallah.
Yes.
Jamani madam, msimchoshe sana jamani. Maana akapumzika mtamoji sana madamu wangu. Madam.
Afu chakula ujue sijakishusha bado.
Hujakishusha madam, haina shida.
Sijashusha.
Hujakishusha madam. Oya.
Wamenidaka tu fasta.
Chief International Chief Cooker ESHA BUHETI. Nikasema jambo langu lolote ni Esha. Nikiumwa nikifa chakula msiba ni Esha.
Okay, Daesha, kuna wadogo zako wengi ambao wana dream ya kuja kuwa kama wewe, yaani kumiliki mgahawa na kuwa wapishi bora kama wewe. Kipi ambacho wanatakiwa kuzingatia katika maisha yao ili kufikia dream yao?
Hii biashara ya chakula ni ngumu. Kwa hiyo wasifanye kama hawana ujuzi wa kupika. Yes. Yaani usifanye kitu kwa sababu fulani anafanya. Kama hujui kupika usifanye biashara. Kwa sababu watu wengi sana tukiongelea game ya chakula hapa Dar es Salaam, si wanaume si wanawake, wanajua chakula kizuri. Kwa hiyo utakapofanya hii biashara na wewe huna ujuzi wa chakula, siku kikipikwa kibaya hutojua kwa sababu hujui kupika. Kwa hiyo nahisi mara nyingi huwa nashauri watu wafanye training. Yeah, na ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kuweka madarasa. Yeah. Kwa hiyo mimi na wanafunzi wengi ambao nimefundisha na sasa hivi wana marestaurant.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, mimi natamani kusikia komenti yako. Marafiki zako wengi ni wasanii. Jana zilitoka tuzo za TMA, Tanzania Music Award, na kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa hadi sasa hivi kwenye mitandao kuhusiana na labda Nandy kachukua hivi, Zuchu kachukua vile, sijui Alikiba nini nini. Naomba nisikie komenti yako juu ya tuzo za jana. Zimekufurahisha kwa 100% au na wewe pia kuna nafasi unaona kwamba kuna sehemu haki haikutendeka?
Sijaziangalia.
Hujaziangalia. Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe.